Mpendo wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninataka nikupe ushuhuda huu ambao ulinitokea siku moja kwenye maisha yangu, halafu ukaleta badiliko kubwa sana katika maisha yangu. Siku moja nilikuwa nimeenda vijijini kuhubiri Injili. Ninataka nikupe ushuhuda jinsi ambavyo Mungu anaposema nawe jambo linavyoweza kubadilisha maisha yako yote. Mwaka mmoja nilienda kwenye huduma maeneo fulani vijijini. Nilipofika kule, nilikuwa ninalazimika baada ya kumaliza huduma ile, ilikuwa ni ya karibu siku 8. Ilikuwa nikimaliza huduma ile, nilikuwa maeneo fulani ya kusini mwa Tanzania. Ilikuwa nikimaliza huduma ile, ilinipasa kwenda Tabora kwenye huduma nyingine ambayo pia ilikuwa inanisubiri kwa wiki nzima. Lakini katika siku ambazo nilikuwa nakaa pale, kwa kweli nilienda kwenye ile huduma nilikuwa peke yangu. Lakini kwenye huduma ambayo nilipaswa kwenda kule Tabora, nilikuwa ninapaswa kwenda na timu ya watu. Kwa hiyo ilikuwa inahitaji gharama ya watu kusafiri, ilikuwa inahitaji fedha na vitu vingine vidogo vidogo vya kutusaidia katika huduma ile. Kwa hiyo nilivyokuwa nikihudumu kule kusini, siku jinsi ambavyo zilikuwa zinaenda, nilikuwa ninakabiliwa na stresi kubwa ya jinsi gani ambavyo nitapaswa kuondoka Dar es Salaam kuelekea Tabora katika huduma ile ambayo ilikuwa mbele yangu. Na siku ya mwisho Mungu wangu akazungumza nami ujumbe huu katika Isaya sura 43 mstari wa 5 mpaka wa 6. Akaniambia maneno haya. Akaniambia, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Nitaiambia kaskazi toa, nayo kusini toa. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Ndugu yangu, unajua ujumbe huu uliposema nami ulileta badiliko kubwa sana katika maisha yangu. Ilikuwa ni katika siku hiyo Mungu aliweka msukumo mkubwa sana katika maisha yangu kugundua kwamba kumbe Mungu yuko pamoja nami katika maisha yangu yote. Nijapopita kwenye shida iwayo yote, Mungu yuko pamoja nami. Na kwa sababu siku hiyo Mungu alipozungumza nami ilikuwa ni siku ya mwisho ya huduma ile, na mimi nikamwamini Mungu, na kweli nikaenda kufanya huduma ile siku ya mwisho, nikafanya vizuri na Mungu akanisaidia. Na kwa kweli kulikuwa na bubujiko kubwa sana la nguvu ya Mungu. Mungu alituonekania kwa namna ya tofauti sana. Nilivyomaliza huduma ile, nikarudi, nikaketi, nikamshukuru Mungu. Na ndipo usiku huo Mungu akaanza kudhihirisha kile ambacho alizungumza nami. Nikaanza kupokea message kwenye simu yangu, nikipokea fedha, nikiambiwa hii kwa ajili ya huduma ya Tabora, kwa ajili ya huduma ya Tabora. Na kweli nikapata fedha zote ambazo tulikuwa tunazihitaji kwa ajili ya timu nzima ya kwenda nayo Tabora. Ninachotaka niseme nawe ni nini ndugu yangu? Ninataka nikwambia kwamba Mungu siku zote yuko pamoja nasi. Siku zote Mungu yuko pamoja nasi. Tangu zamani yalikuwa ni mapenzi ya Mungu, ilikuwa ni shauku ya Mungu kutamani kukaa pamoja nasi, kutamani kukaa ndani yetu na kutembea katikati yetu. Hili ni jambo ambalo huwa ninatamani sana kila mmoja wetu ambaye amezaliwa mara ya pili aweze kutambua ya kwamba Mungu yuko pamoja naye. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16, neno takatifu linasema hivi: kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Ndivyo ambavyo Mungu yuko katikati yetu, mpendo wangu. Ndivyo ambavyo Mungu yuko pamoja nasi. Ndivyo ambavyo Mungu yuko pamoja nawe pia. Yuko pamoja nawe pasipo kujali unapita kwenye pito la namna gani. Mungu yuko pamoja nawe. Mimi Mungu alivyozungumza nami ujumbe huu ulileta badiliko la maisha yangu yote tangu siku ile. Liliacha msukumo mkubwa ambao mpaka leo haijalishi ninapita kwenye mapito ya namna gani, ninamwona Mungu akiwa pamoja nami, ninauona uwepo wake pamoja nami, ninaiona nguvu yake pamoja nami, ninamwona Mungu akiwa pamoja nami, akitembea pamoja nami, akitembea katikati yangu, akitembea katikati ya nyumba yangu, akitembea katikati ya kanisa, akitembea katikati yetu. Ninamwona Mungu akitembea katikati yetu. Ndugu yangu, Ninakusihi sana katika jina la Yesu, hebu uelewe hilo ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Haijalishi tunapita katika mapito gani, haijalishi unapita katika mapito gani, Mungu yuko pamoja nawe. Mimi Bwana alivyosema nami, hili lilileta badiliko kubwa sana, na ndivyo pia yuko tayari kufanya kwako, mpendwa msikilizaji wangu, na ndivyo ambavyo Mungu yuko tayari kutenda kwako, mpendwa wangu. Yuko tayari kuiamuru kaskazini itoe kwa ajili yako. Yuko tayari kuiambia kusini, magharibi na mashariki zitoe kwa ajili yako. Katika uhitaji ulio nao, Mungu anataka ataiamuru kaskazini, kusini, magharibi na mashariki iweze kutoa kwa ajili yako. Hata watu ambao walikuwa hawakujui, hakika watajitoa kukutumikia wewe. Mtunga Zaburi anasema jambo hilo, ya kwamba watu wasionijua walinitumikia. Na mimi ninamwomba Mungu kwa ajili yako, watu wasiokujua wakakutumikie. Nami ninamwomba Mungu kwa ajili yako, magharibi, mashariki, kusini na kaskazini zikatoe kwa ajili yako, mbingu zikatoe kwa ajili yako, ardhi ikatoe kwa ajili yako, mikono isiyokujua ikatoe kwa ajili yako. Na Mungu wangu aendelee kutembea pamoja nawe. Mungu aliyeumba mbingu na nchi aendelee kutembea pamoja nawe. Hivyo usiogope. Ni mimi mtumwa wa Kristo, Shagiru wa Shagiru. Kama huja subscribe kwenye YouTube channel yetu hii, ninakuomba usubscribe ili tunapotoa mafundisho haya kila siku asubuhi, jioni na mchana yaweze kukupata. Na hivyo ninaamini ya kwamba Mungu hataacha kuzungumza nawe, hautaacha kubarikiwa. Na kama utakuwa na jambo lolote, hebu kama unataka kuomba pamoja nami kwa jambo lolote, hebu wasiliana nami kupitia namba 0758 443873, 0758 443873. Mungu wangu aliye hai akubariki.